Inamshusha Rais Samia Suluhu Hassan katika uwanja huu wa Kizimkazi Dimbani. Tayari kabisa imeshafika katika uwanja huu ikiwa inatafuta eneo zuri kwa ajili ya kushuka na kufika katika uwanja huu wa Kizimkazi Dimbani, katika eneo ambalo lilifanyika tamasha la Kizimkazi mwaka 2022. Eneo hili la Kizimkazi Dimbani, eneo ambalo lilifanyika tamasha la Kizimkazi mwaka 2022. Tayari watu wameshasogea karibu hapa kwa ajili ya kuanza kumpokea. Tayari watu wameshasimama karibu kwa ajili ya kumpokea. Tunafahamu kwamba tarehe 31 tamasha la Kizimkazi ndilo ambalo ndio kilele cha tamasha la Kizimkazi, ikitanguliwa na uzinduzi, ufunguzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo, ikiwa ni pamoja na miradi ya kijamii, kiuchumi. Wajasiriamali wananufaika kutokana na tamasha hili. Kama ambavyo tunaiona ndege hiyo inasogea karibu na ardhi ya Kizimkazi, eneo ambalo mwaka jana ndipo lilipofanyika tamasha la Kizimkazi mwaka 2022, lakini mwaka huu tamasha hili linafanyika Paje. Ni helikopta hii, tunaiona helikopta hiyo inasogea karibu kabisa na ardhi ya Kizimkazi Dimbani. Tayari kabisa helikopta hii inafika katika ardhi ya Kizimkazi Dimbani. Mtazamaji wa ZBC na mtazamaji wa TBC, kama unavyoiona na sauti ya helikopta hiyo inayomshusha Rais Samia Suluhu Hassan katika ardhi ya Kizimkazi Dimbani. Imefika chini, inakaribia kabisa kufika chini iguse ardhi ya Kizimkazi Dimbani. Kwa wale walioshuhudia, waliokuwepo katika tamasha la mwaka jana hapa katika uwanja huu ndipo lilipofanyika tamasha. Helikopta hiyo kwa mwendo wa taratibu kabisa, kwa mwendo wa taratibu kabisa, ikiwa inasogea kabisa katika ardhi ya Kizimkazi, ikitafuta namna bora ya kuigusa ardhi hii. Taratibu kabisa inatafuta namna bora ya kushuka. Tayari tunaona helikopta hii iliyombeba Rais Samia Suluhu Hassan tayari imetua katika eneo la Kizimkazi Dimbani, tayari inajiweka sawa. Helikopta iliyombeba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan tayari imeshashuka katika ardhi ya Kizimkazi Dimbani, na kama unasikia sauti kwa mbali, hiyo ni sauti ya helikopta ikiwa imeshashuka katika eneo hili kubwa. Hapa tuko kwa ajili ya kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuanza zile shamra shamra za kuelekea katika kilele cha tamasha la Kizimkazi linalofanyika Paje, mkoa wa Kusini Unguja. Na kufanyika huko ni agizo alilolitoa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba maendeleo yanayofanyika Kizimkazi yasiishie tu kufanyika katika eneo hili na badala yake yafanyike katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Kusini Unguja. Tayari helikopta ile imeshazima kama unavyoiona, na shamra shamra kama unasikia kwa mbali kabisa vijana wakiendelea kumpokea Rais Samia kwa shangwe. Wamejiandaa wakiwa wanaitizama helikopta ile kwa ajili ya kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan ambaye atafika hapa katika uwanja huu wa Kizimkazi Dimbani, uwanja ambao ulifanyika tamasha hili mwaka jana. Tukumbuke kwamba tamasha hili mwaka huu wa 2023 linafanyika Paje, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, na miradi mbalimbali ya maendeleo itazinduliwa ikiwemo miradi ya kielimu, miradi ya wajasiriamali. Wa TBC na mtazamaji wa ZBC. Helikopta hiyo kama unasikia kwa mbali, hiyo ni helikopta. Mama anashuka, Rais Samia Suluhu Hassan anashuka katika ardhi ya Kizimkazi.
Mlango utakuwa uko kule.
Tayari helikopta hiyo imeshashuka katika ardhi ya Kizimkazi, na kama ambavyo umemsikia mkuu wa mkoa amesema hii ni fursa kwa tamasha hili kufanyika katika mkoa huu wa Kusini Unguja, lakini katika maeneo mbalimbali ya wilaya ya Kusini Unguja. Kwa taarifa tu kwamba eneo hili ndilo eneo ambalo alizaliwa Rais Samia Suluhu Hassan, ardhi yake ya nyumbani hii, na tamasha hili lilianzishwa au liliasisiwa kwa lengo la kuwaweka watu pamoja katika shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini vile vile kuhamasisha utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Na ndiyo maana Rais amekuwa akisisitiza kwamba tamasha hili lifanyike katika maeneo mbalimbali ya wilaya na mkoa wa Kusini Unguja, lengo likiwa kutawanya maendeleo haya. Nimezungumza na mkuu wa mkoa, ameeleza mengi kuhusiana na faida za miradi ambayo imekuwa ikizinduliwa. Wanafunzi wamefaidika, watoto badala ya kwenda maeneo ya mbali kwenda kutafuta elimu, badala yake wanasoma katika maeneo ya nyumbani. Lakini kwa wale waliokuwa wakisoma mikondo miwili, sasa wanasoma mkondo mmoja. Madarasa yapo mengi na yanaendelea kuzinduliwa. Lengo ni kutoa fursa kwa vijana na watoto kupata elimu iliyo bora katika mazingira mazuri. Vile vile miradi ya maji, tunafahamu maji ni uhai. Miongoni mwa mradi utakaozinduliwa ni mradi wa maji katika eneo la Machome Mkunguni. Kuna ule usemi wa kumtua mama ndoo kichwani, bila shaka mradi huu utamtua mama ndoo kichwani. Tunaona viongozi wakiwa wamejipanga Kabisa kwa ajili ya kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan, watu wakiwa wamejitokeza kwa ajili ya kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan. Tunaona vijana, tunaona viongozi mbalimbali wakiwa wamejitokeza kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan. Wengine hapa ni wazaliwa wa eneo hili hili, wamerudi nyumbani katika kusherekea tamasha hili la Kizimkazi, kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo, kuweka mawe ya msingi pamoja na kukagua. Tunaona pia viongozi wa serikali wakiwa wamekaa tayari kabisa kwa ajili ya kumpokea Rais Samia Suluhu Hassan. Eneo hili tulilopo ni eneo ambalo hapo mwaka jana, na mtazamaji wa TBC na ZBC, kama ambavyo unamuona Rais Samia Suluhu Hassan tayari ameshafika katika eneo hili na anatembea akiwa amepokelewa na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hadid Rashid Hadid, akiwa anamueleza maneno mawili matatu. Tunasikia vijana nao wakiwa wanashangilia kwa kumuona Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anapewa maelezo pale na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Hadid Rashid Hadid. Anasalimiana na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Kusini Unguja na balozi pale na balozi wa Tanzania nchini Italy. Viongozi wa ulinzi na usalama pale anawasalimia, wanasalimiana pale viongozi wa chama, anaendelea kusalimiana na viongozi wa chama, wana Kizimkazi, wana Paje. Mtazamaji wa ZBC na TBC, Mama Rais Samia Suluhu Hassan akiwa anawapungia wananchi wa eneo hili la Kizimkazi waliojitokeza kwa ajili ya kumuona. Naomba nipite, naomba
Usitusukume waandishi wa habari jamani.
tunamuona anawasalimia wana Kizimkazi, wasanii, anawasalimia wana Kizimkazi pale, na tayari ameshafika katika gari lake tayari. Mtazamaji wa TBC na ZBC, kama ambavyo unaona tayari Mama Samia amesha ingia katika gari, ikiwa ni baada ya kushuka katika eneo hili la Kizimkazi Dimbani, watu wakiwa wamejitokeza kumpokea, ikiwa ni katika kuelekea kilele cha tamasha la Kizimkazi. Magari yakisha ya tayari yameshakaa katika tayari kabisa kwa ajili ya kuondoka, na tayari Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa amesha ingia katika gari, na tunamuona amepanda juu pale akiwa anawasalimia wananchi kama ambavyo unamuona anawapungia wananchi, na wananchi wamejitokeza, vijana wamejitokeza.
Kizimkazi oye!
Tamasha letu oye! Mambo haya, tamasha limeanza lini? Limeanza juzi. Haya, mambo yanaendaje? Mambo poa, si ndio? Haya mama, nimekuja, tuendelee na tamasha. Niwaombe moja, twende kwa salama na amani, tumalize tamasha letu vizuri, si ndio? Haya, asanteni sana kwa kuja kunipokea, nawashukuru sana. Haya, helikopta mmeziona? Haya, asanteni sana, asante sana, asante sana.
Na mtazamaji wa TBC na ZBC, tumemsikia Rais Samia Suluhu Hassan akiwa amezungumza na wananchi waliofika hapa kumpokea, na amesisitiza suala la amani kwamba tamasha hili lifanyike kwa amani, na mmeona vile wananchi wamejitokeza katika kumpokea, ikiwa ni pamoja na shangwe. Vijana wamejitokeza kwa wingi wakifurahia ujio wa mama na kumuona Rais Samia Suluhu Hassan akiwa ameshuka kwa kutumia helikopta. Na hivi ndivyo ambavyo anaondoka katika eneo hili la Kizimkazi Dimbani namna hiyo, akiwa anaondoka katika eneo hili la Kizimkazi Dimbani tayari kabisa